Shughuli za uhifadhi wa wanyamapori katika hifadhi ya kijamii ya Kitiriwa iliyoko Amboseli, Kajiado Kusini zimepigwa jeki baada ya hifadhi hiyo kupewa misaada ya vifaa vya kusaidia juhudi za kuwahifadhi wanyamapori kutoka kwa shirika la WWF Kenya. Vifaa hivyo ni pamoja na kamera za video na picha, darubini za kutumiwa wakati wa usiku, miongoni mwa vifaa vingine. Vifaa hivyo vinatarajiwa kuimarisha ulinzi wa wanyamapori na kupiga jeki vita dhidi ya uwindaji haramu katika hifadhi hiyo ambayo ni miongoni mwa hifadhi za kijamii zenye makao ya asilimia 60 ya wanyamapori wanaoishi nje ya mbuga ya Amboseli. Msaada huo ni njia mojawapo ya kuhakikisha ulinzi wa wanyamapori unakumbatia mfumo wa kidijitali ambapo kamera hizo zitasaidia kutambua idadi ya wanyama.
Mojawapo ni darubini ambayo tunaweza kutumia usiku, na hii inasaidia katika shughuli za kuweza kupunguza uwindaji haramu wa wanyamapori katika hii eneo.
Kwa uhakika itaenda kuturahisishia kazi yetu, kwa sababu tuko na challenge, kwa sababu hiyo area ni kubwa, na utakuta pengine kwa kila siku hatuwezi fika kwa hiyo area, ama baada ya siku 2 hatuwezi fika kwa kila area. So ukiangalia pengine camera trap tunaweza ziweka huko porini.
Itasaidia kwa njia mingi. Kwanza kwa data kama hizi camera trap itatuonyesha ni wanyama aina gani iko sehemu fulani, na pia hata pia kwa recording na kujua zaidi tuko na idadi ya kiasi wanyama wa gani ile inatumia conservancies zetu hasa Kitirwa.
Washikadau mbalimbali wameungana kaunti ya Homa Bay kuzungumzia jinsi kina